Asante. Kwa majina naitwa Hussein Mwananyanzara, natokea Geita. Niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mpambano wa dabi. Mpambano wa dabi tunaingia mle kama wana Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Tunaenda kuwachapa bakora za kichwani ambazo kama kawaida yetu nafikiri hata wao wanafahamu. Dabi ni haki yetu kuweza kuwachapa.
Wakija tofauti safari hii inakuwaje? Maana wanaweza kakataa unyonge na wao.
Wakija tofauti kwa sababu watani zangu hata kusajili hawasajili, na wanaposajili wanapeleka wachezaji kuogelea, hawapeleki kujifunza mpira. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunaenda kuwafunga tu.
Na wanaweza zikawa ngapi leo?
Goli kuanzia 3, kwa sababu tukiwapiga 5 wanaweza wachezaji wengine hata wakajiuzuru kuendelea na timu. Tutawapiga tu labda kuanzia 5, 3. Zingine sasa ni ofa kulingana na watakavyozembea.
Kwamba wakijilegeza zinazidi.
Kujilegeza zinazidi zinakuwa kama kawaida 5.
Lakini umeona mpango wao pia wanataka kurejesha ufalme wao kwenye msimu huu. Wamesajili vizuri ukitoa mabeki ya Afrika Kusini na nini.
Hapana, usajili wanaosajili wanaokoteleza, kwa hiyo huwezi ukaingia kwenye ufalme bila kusajili. Tumesajili wachezaji ambao kimataifa sisi. Wao wanaenda wanaokota okota masalia ambayo tunayaacha sisi kusajili. Kwa hiyo sio rahisi kuchukua ufalme. Sisi lazima tuendelee kuchapa ubingwa, tuendelee kuchukua ubingwa mpaka miaka 5 tena ya mama inayokuja hii.
Kwa hiyo mnatembea na flow ya mama.
Tunatembea na furaha ya mama na tunamuombea mama ushindi mnono kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anafanya kuwapa hamasa vijana. Miaka 5 hii tena inayokuja vijana wakipewa hamasa tutakuwa mbali sana, kwa sababu mama anapotoa goli la mama na mimi ninashiriki kumchangia kwa nyuma yake, tutaenda mbali sana, kwa sababu mama akipita sasa hivi najua ataendelea zaidi na kuongeza hamasa zaidi na kuongeza support ya goli la kihela kutoa kila goli. Kama alikuwa anatoa 500,000 anaweza akaweka milioni 5, ataweka milioni 10 kila goli, kwa ajili kwamba na ushindi atakaopita sisi wana michezo nchi nzima tunatakiwa tujitokeze kumpa kura nyingi tarehe 29 Oktoba, ambao na yeye sasa ataendelea kutusapoti zaidi vizuri, kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Deni letu analotudai wana michezo ni kumpa kura za ndio tu kwenye tarehe 29.
Umeona pia mama kwenye upande wa uwekezaji, viwanja nini ameleta kwa ajili ya kuendeleza kukuza mchezo.
Mama anajitahidi kwa sababu anahitaji mpira sana, na ameonyesha kwamba anahitaji mpira upanuke katika Tanzania. Ndio maana anajitahidi kuwekeza hata kuwashika mkono wawekezaji. Viwanja vinakuwa ni vingi, kwa hiyo ni watu vijana kujitahidi tu na nguvu na juhudi zao. Lakini viwanja mama hana shida kwenye mchezo.
Kama ikitokea mpinzani wako leo Simba akashinda mchezo, utakuwa na hali gani?
Huwezi ukakataa sana, lakini asilimia ni ndogo sana. Sisi 90% tunavyoenda wanayanga kifua mbele ni 90%. Hizo 10 basi hatuwezi kukataa, lakini ushindi ni wa kwetu kwa sababu ya usajili walionao.
Soka la Folz, Romain Folz, kocha wenu mpya, limekuwa tofauti kidogo, maana sekunde tu ameshafika kwa wapinzani. Hii ndio inakupa imani kwamba unaweza mkamteketeza mtani.
Tuna kijana, kocha ni kijana, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa na wachezaji ni vijana. Kwa hiyo hamasa tu tunayoiona ni kubwa sana katika watani zetu, wajipange sana kulingana na Yanga ilivyosajili. Kwa hiyo hatuwezi kukataa, lakini usajili wao wanavyosajili na wanavyopeleka wachezaji kwenda kufanya mazoezi ya kuogelea, hamna swimming pool kwenye uwanja. Tutaona, lakini sio rahisi kwa imani yangu.
Kuna ahadi yote unaweka kama
Hapana, kwa sababu ndio tunaanza. Ahadi zitaendelea, tuangalie watani walivyo, kwa sababu wakiahidiwa hela wanakuwa ni hatari sana. Ukiahidi hela hapo wanaweza kaanza kuvunjika hata miguu. Wanataka hela waibebe. Mashabiki wa Yanga ninawaomba waingie uwanjani kwa kutosha ili tukajaze uwanja, wachezaji wetu wacheze vizuri, tuwape hamasa ya kucheza ili tutoke na ushindi mzuri, kwa sababu tukishangilia tu kwa nyumbani haipendezi. Tujae uwanjani ili mtani tukamlarue vizuri.